Classic.
Tasnia ya burudani Tanzania inazidi kuwa bora kila siku kutokana na kuibuka kwa watu wengi wenye talents ambazo wanazitumia kuburudisha kundi kubwa la watu na kuzidi kuitangaza nchi, na hii imepelekea kufahamika kote duniani. Karibu kwenye dakika classic za Infotainment. Leo tunakusogezea namna tasnia ya comedy Tanzania ilivyoliteka soko la burudani hapa Bongo, kizazi kilichopita na cha sasa, pamoja na mambo mengi yanayohusu tasnia hii. Tasnia ya vichekesho yani comedy Tanzania imepitia mapinduzi makubwa toka kuanzishwa kwake, kutoka kwenye maigizo ya jukwaani, yani maudhui ya kidijitali yanayosambazwa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii. Comedy imekuwa chanzo kikuu cha burudani, elimu, hata mabadiliko ya kijamii. Leo hii vichekesho si tu burudani, bali ni ajira na sekta ambayo inatumika na watu wengi kupata kipato cha kuhakikisha maisha yao yanakuwa bomba zaidi. Tasnia ya vichekesho Tanzania ilianza kushika kasi miaka 1980 kupitia maigizo ya jukwaani, redio pamoja na televisheni. Wasanii kama King Majuto, Mzee Small, Senga, Pembe, Matumaini, Kingwendu, Bambo, Joti, Masanja na wengine walikuwa miamba ya kipindi hicho, huku maudhui yao yakijikita zaidi kwenye maisha ya kila siku, familia, uchumi na siasa, na walitumia lugha ya kawaida na ucheshi wa kipekee, na mchango wao ulikuwa msingi wa kile ambacho tunakiona leo. Zamani vichekesho vilizingatia zaidi content zinazohusu elimu na kuitengenezea jamii tabia ya kuishi kwa kuzingatia utamaduni wa Kitanzania, hasa kwenye ishu ya kuboresha maadili. Huku tasnia ya comedy this time inaangalia zaidi mabadiliko yaliyotokea kwenye jamii, trending issues, pamoja na kusoma akili za wafuatiliaji wanahitaji nini kwa wakati husika. Lakini pia mabadiliko ya teknolojia au ujio wa mitandao ya kijamii umechangia kuleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia ya comedy, kutokana na wasanii kutengeneza maudhui tofauti tofauti kama vile lifestyle, mapenzi, maisha ya Gen Z, yani vijana wa 2000, utengenezaji wa memes, vichekesho vya kisiasa na vingine vingi. Then mitandao ya kijamii imesaidia kuvisambaza kwa haraka na kwenda viral zaidi. Wasanii wa zamani waliokuwa wanafanya comedy na wengine ambao mpaka this time bado wanafanya, waliwekeza muda mwingi kwenye kutengeneza maigizo yenye uwezo mkubwa wa kuleta zaidi attention ya watazamaji katika marika yote, yani watoto mpaka wazee, kutokana na kuzingatia maadili na utamaduni wa Tanzania kwenye maudhui ya kazi zao. This time kumekuwa na utofauti mkubwa wa utengenezaji wa maudhui umeibuka katika kizazi kipya cha tasnia ya comedy, na hii ni kutokana na wachekeshaji wengi kuangukia kwenye content za kuburudisha zaidi kama mapenzi, trending issues, maisha ya kidijitali zaidi. Wasanii wa sasa kwenye tasnia ya comedy wapo wengi, ila wanawakilishwa na Leonardo, TX Dula, MC Munga, Asma, Eliudi, Mama Chanja, Clayton Msosa, Mama wa Mawigi, Mzee Shayo, Osmund Soka, Naila na wengine kibao. Kitu cha kujivunia kutokana na kuwa na wachekeshaji hawa wa kizazi kipya, na hii inawapa pointi zote, ni namna walivyoweza kujibrandi na kuithamini game yao, na hii imepelekea wao kuonekana wameupiga mwingi zaidi, na ndipo mwaka huu msanii wa Bongo Flava Ommy Dimpoz kwa kushirikiana na Basata wakaamua kuja na tuzo za Tanzania Comedy Awards ambazo zimethamini na kuheshimu mchango unaotolewa na comedians kwenye tasnia ya burudani hapa Bongo. Tanzania Comedy Awards, tuzo zilizoanzishwa rasmi Januari 15, 2025, zimewatambua wasanii wa comedy kupitia kategori tofauti tofauti kama Best Comedian Special of the Year. Tuzo hii ilienda kwa Jolly Master. Best Male Comedian iliyochukuliwa na mchekeshaji Nanga. Kwa upande wa wanawake, Best Female Comedian aliondoka nayo Asma Jamida. Leonardo amechukua tuzo katika kipengele cha mchekeshaji bora wa jumla kwa wanaume na wanawake, huku marehemu Mzee Majuto akishinda tuzo ya Hall of Fame na comedian wengine wakishinda katika vipengele vingine. Kumekuwa na mwamko mkubwa wa baadhi ya comedians kujitosa katika siasa, hasa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Wachekeshaji kama MC Pilipili, Mkojani, Stani Bakora na wengine kuchukua fomu ya kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo ubunge na udiwani, wakiambatana na wasanii wengine, imeleta mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Japo kuwa kikatiba wanaruhusiwa na ni haki yao, lakini tusubiri wajumbe watasema nini, kwa sababu wao ndio waamuzi wa mwisho juu ya nani kupewa chansi ya kupigiwa kura na kudondoka mjengoni. Tasnia ya comedy itazidi kukua kama wasanii hawa watazingatia baadhi ya misingi iliyowekwa na watangulizi wao, lakini pia kuhakikisha wanatengeneza maudhui kwa kuzingatia maadili na utamaduni wetu. Kwa kufanya hivyo, I believe haitakuwa kitaifa tu bali kimataifa, na itaunganisha Tanzania na nchi nyingi zote duniani. Yani hivyo tu. Wanasemaga mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, na mimi nishafanya hivyo, na ni ukweli kuwa mjumbe hauawi. E bwana, zilikuwa ni dakika classic za infotainment, na shout out kwa Lemuel Mbisi ambaye amesababisha huu mchongo kukamilika. As usual, mshikaji wako hapa msema kweli with MC 48, a man himself. Until next time.
Dakika Classic.